Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Na kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Ndani ya soka la Tanzania tunafahamu kile ambacho kinaendelea, hasa pia uhasama uliopo sasa hivi kati ya afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara pamoja na Mo Dewji. Lakini pia leo zimetoka taarifa kwamba Mo Dewji tayari anataka kuachia ngazi, na inasemekana kwamba muda wowote kuanzia sasa huenda Mo Dewji akaitisha tena kwa mara nyingine press ya kutaka kuachia ngazi ndani ya klabu ya Simba, yani ile nafasi ya uwenyekiti, na aendelee kusalia kwenye eneo moja tu la uwekezaji ndani ya klabu hiyo. Sasa kuna baadhi ya masuala ambayo amezungumza Haji Manara, tutakwenda kumsikia hapa Haji Manara kwa kile ambacho amekizungumza, na ndiyo kitu ambacho kinasemekana kwamba kinafanya Mo Dewji kutaka kujiondoa kwenye nafasi ya uwenyekiti. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho amekifanya Mo Dewji, tutakwenda kugusia hapa kwamba Mo Dewji pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na Haji Manara amewa unfollow kwenye ukurasa wa Instagram. Ni kwa nini? Tutakwenda kufahamu hapa ni kwa nini Mo Dewji amemuunfollow Diamond Platnumz pamoja na Haji Manara. Huenda pia yakawa ni yale maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz kuhusiana na Haji Manara kuto kuwepo Simba, tutakwenda kufahamu hapa. Lakini hizi ni kauli, hebu tupate wasawa wa kuzisikia kauli hizi za Haji Manara ambazo alizungumza siku ya juzi.
Yake ni kwa Azam. Amekataa deal kubwa, alafu atatuongezea. Hebu nimalizie. Atasema mimi sikubali, akasema nitachukua natoa mimi. Unatoa katika ipi? Maana sasa hivi umesema ushatoa bilioni 21, si ndio? Kwa hiyo sasa utatoa nyingine, kwa hiyo mwakani kutakuwa kila siku naongezeka. Umeelewa lakini? Unatoa katika ipi? Yaani tuache halali ambayo sio deni. Bwana Mohamed atuongezee huku tuwe na deni, sio? Simba tusikubali. Msikubali kudanganywa. Bilioni 21 aliyotoa ni deni. Kwanza hata hiyo deni hivi jamani ililipiwa kodi. Lakini la pili, kuna minutes za kikao zilizoidhinisha mkopo ule wa bilioni 21. Wanaweza katoa bodi ilikubali ule mkopo. Hii Simba ya watu.
Hizo ni kauli za Haji Manara ambazo alizizungumza kwenye press. Lakini pia haikuishia hapo, Haji Sunday Manara akaweza kuongezea suala lingine kuhusiana na nyimbo ambayo Diamond Platnumz akaweza kumuimba pia, na ndio sababu kubwa ambayo huenda Mo Dewji aka unfollow Diamond Platnumz. Tutakwenda pia kupitia uweze kufahamu kile ambacho alikiandika Diamond Platnumz kuhusiana na Haji Manara. Hii hapa ilikuwa ni kauli tena ya Haji Manara kuhusiana na nyimbo
Imagine watu washafikia roho mbaya ya hadi kuzuia jina langu kutajwa kwenye nyimbo ya Nasibu. Nasibu nimemshawishi Ulaya kutwa, Nasibu lazima mwaka huu uje Simba Day. Anaambia bwana nitawagawa washabiki. Nasibu alikuwa hataki mpira. Hataki. Nitawagawa washabiki, ambao ugawe nini wewe? Mbona nani P Diddy anapenda Arsenal? Mbona huyu anapenda hiki? Nikamjaza mpaka sasa anapenda mpira. Na mpaka leo hajui chochote kuhusu mpira. Juzi ananiuliza mbona ule kichuya hachezi? Nikaona la haula. Nikaona la haula wala quwwata.
hiyo. Ndiyo aliyoyazungumza pia Haji Manara kuhusiana na kuto kutajwa kwenye nyimbo. Sasa sababu nyingine ni Mo Dewji kumu unfollow Diamond Platnumz, na hii posti ndiyo ambayo inaonekana kwamba ndio sababu kubwa ya Mo Dewji kumu unfollow Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz alimposti Haji Manara na kuandika maneno haya: Anasema kwamba ukiacha upenzi wangu wa timu ya Simba ambao kiukweli umetokana na ushawishi wako, lakini kama Mtanzania ninayependa maendeleo ya tasnia ya michezo, nimeumia kuto kuwepo kwako tena Simba. Licha ya kuiongezea hamasa ushawishi timu yetu ya Simba, lakini kupitia mbwembwe zako za usemaji, utani kwa Yanga na timu mbalimbali, ulifanya tasnia ya michezo kuchangamka zaidi, na hata ambao tulikuwa si wafuatiliaji wa kandanda kuanza kufuatilia, lakini pia kuhudhuria na kwa namna moja au nyingine tasnia ya mpira wa miguu kuongezeka kwa pato zaidi. Hakuishia hapo Haji Sande, hakuishia hapo Diamond Platnumz akaandika kwamba inshallah Mwenyezi Mungu ajalie heri yake siku moja haya yote yaishe na urejee tena kuwa msemaji wa Simba, kwa sababu kiukweli shabiki wa kweli wa Simba kuondoka kwako lazima kumuumize, maana thamani ya mchango wako Simba unafahamika. Inshallah Mwenyezi Mungu azidi kukufungulia heri, akulinde na akuepushe kwa na kila baya. Haji Sunday Manara akaweza kumtagi, na hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz, na hiyo posti ndio chanzo cha Mo Dewji kumunfollow Diamond Platnumz, na hiki ndicho ambacho kinaendelea. Lakini pia tayari taarifa zimetoka kwamba Mo Dewji huenda akaachia ngazi muda wowote ya uwenyekiti, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba nao kwa upande wao waliweza kukaa wakazungumza mambo mengi sana kuhusiana na maendeleo ya timu, lakini baadaye wakazungumza juu ya issue ya Haji Manara kwamba wanasimama pamoja na Mo Dewji, lakini ndio hivyo mambo yako namna hiyo. Kwa upande wako, kwa hiki ambacho kinaendelea, una kipi cha kuweza kuzungumza? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi usubscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.